Kijana mmoja ambaye hajatambulika kwa majina yake anayejishughulisha na kazi ya kuosha magari katika eneo la Kisongo mkoani Arusha amekimbilia kusikojulikana baada ya kunusurika kifo alipomgonga dereva bodaboda kwa kutumia gari dogo alilokabidhiwa kwa lengo la kulifanyia usafi mkoani humo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Ilikuwa ni mtu wa kaushi alipewa gari, akapewa gari ya oshe. Sasa alipopewa gari ya oshe ndio ile nini akaanza kula naye Passat. Kala naye Passat kaenda paka kule sokoni. Kashajidaisha nini matambo, si unajua kishaachiwa chombo watu na yeye hata unapitia hata kwa chimama kuringishia ni gani. Sasa ile wanapotoka yeye si ndio akaanza kuja Kibati. Kaja Kibati kafika hapa darajani, sasa ndio ile gari inaanza kumkatakata, maana sio mzoefu sana. Ndio yeye ni nyoka yenyewe afa hajazoea ndinga. Kwa ile anavyoanza kuyumba yumba nini? Ndio ile ndinga ikae imekuja upande wa bodaboda nako tokea jamaa bodaboda, sasa bodaboda anakuja upande wa huku kutokea duka bovu, ambeba simenti zake tatu kwenye burungu. Sasa ndo alivyokuja ndio huyo jamaa sasa amemvaa kwa mbele, lakini amemfuata saiti yake kabisa, yani kamfuata mazima, ni kwamba hata alikuwa anataka kuingia kulia kabisa, ni kwamba akarudi na kona kali ndo akampitia huyo chali.
Na mwenye gari alifika.
Mwenye gari alikuja baada ya tukio. Baada ya tukio kuendelea ndo mwenye gari akaja. Lakini sasa ndo hivyo, taarifa zake ni kwamba aliacha gari yake kaushi. Anashangaa sasa hivi anapigiwa simu, yeye gari yake kuna tukio fulani limefanya, imepata ajali. Kaja haelewi kitu yote. Kaacha gari lake kaushi, kaacha gari lake kaushi, ndio hivyo yeye. Mandinga akaja kuchukuliwa na mapai, imepelekwa kule hivi kituo cha polisi Kisongonyo. Kwa watu kama waosha magari, mimi kitu nawashauri. Yaani mtu kishachua chombo ya mtu kama vile kuifanyia mausafi. Wewe fanya mambo yako vizuri, osha gari freshi, paki gari. Na kwa watu wanaoleta magari, wewe ukishaleta gari yako kaushi, mkabidhi meneja. Wewe ya gari langu nimeleta ili hapa lipige mkao nini. Sometimes kuna mavitu huko ndani unaacha, unamwachia tu kibaraka aliyokuja jana leo. Anaweza akataka akatembea nayo mazaga yako. Kwa hiyo nitakuwa mfuate meneja, unamkabidhisha gari langu ili hapa yeye lioshwe nini. Wewe ukirudi unakuta gari lako salama, au kama hujakuta salama, unaweza ukamfuata meneja yeye, ule mtu atoka umia. Maana imekutana uso kwa uso. Wewe unataka kuniambia gari natoa uso kwa uso brother, mpaka tairi limengoka, tairi ya gari. Huyo alosababisha ajali yani we, yani ndio ile mambo ya kusema umegonga V8. Utangangana na bike au ipige chepe. Yaani yeye kajipiga chepe, kitendo cha watu kufika dakika ni moja hajulikani alikwenda. Kashatembea sasa hivi ukute yuko zake huko mkoani hata ashafika. Kashaharibu, anasubiria nini? Yeye mwenyewe ukuta hata chai hajanywa kuanzia asubuhi, anategemea huyo mwenye yeye ndinga ndiye aje ampe hata vibea kale. Atamsubiria. Ni za mbele kashachora.